Na kufungasha chumvi, unga wa ngano, unga wa mahindi, mafuta ya kupikia ili kuongeza vitamini na madini kwenye vyakula vilivyotajwa, kwa ndivyo vyakula vinavyoliwa kwa wingi na jamii yetu. Lengo la kurutubisha ni kuhakikisha jamii inapata viini lishe vyote katika kupambana na lishe duni. Virutubishi vinavyoongezwa ni vitamini na madini, ambapo madini ya chuma, madini ya zinki, asidi ya foliki na vitamini B12 yanaongezwa kwenye unga wa mahindi, unga wa ngano. Vitamini A inaongezwa kwenye mafuta kupikia na madini joto yanaongezwa kwenye chumvi. Ndugu washiriki, sote tunafahamu kuwa kwa mujibu wa utafiti wa kitaifa uliofanyika mwaka 2022 wa viashiria vya afya unaonyesha kwa kiwango cha udumavu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 mkoa wa Iringa umefika asilimia 56.9. Sababu zinazochangia kuwepo kwa hali hii ni pamoja na sehemu kubwa ya jamii kula vyakula vya nafaka zilizokobolewa au vyakula vya mizizi ambavyo kwa kawaida vina kiwango kidogo sana cha virutubishi kama vile madini ya chumvi, vitamini A, madini ya chuma, vitamini A na madini joto. Ifahamike kwamba ukoboaji wa nafaka hupoteza sehemu kubwa ya virutubishi, kwani takribani asilimia 75 ya vitamini na madini vinapatikana kwenye pumba na kiini cha nafaka. Aidha, vitamini na madini yanapatikana kwa wingi kwenye vyakula vinavyotokana na wanyama ambavyo kwa sehemu kubwa ya jamii haiwezi kuimudu kula kila wakati. Ndugu washiriki wote, virutubishi vinavyoongezwa vinatusaidia sana kuimarisha kinga ya miili yetu, ukuaji timilifu wa mwili na akili, kuzuia tatizo la tezi ya shingo goita, kuzuia tatizo la upungufu wa damu ambayo tumeona kwa takwimu zetu inawakabili sana wanawake walio katika umri wa kuzaa, watoto wadogo na vijana balehe, hata kusababisha vifo. Ni wajibu wetu kuweka na kutekeleza mikakati ya makusudi katika kuhakikisha jamii yetu inakuwa na lishe bora. Ndugu washiriki, nimejulishwa kuwapo kwa chama cha ushirika cha wasindikaji nafaka katika mkoa wetu kilichoanzishwa tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2023 kimesajiliwa jumla ya wanachama 32. Aidha, pamoja na madhumuni ya kuwa na chama ni kuongeza upatikanaji wa vyakula vyenye virutubishi vingi kama vile unga mahindi ulioongezewa virutubishi, maharage lishe, mahindi lishe ambavyo vitasaidia kupambana na tatizo la lishe duni kwa watoto wa shule ambapo wengi wao wamepita miaka 5, wengine wapo katika rika balehe. Ndugu washiriki, mtakumbuka kuwa serikali inatekeleza mikakati ya ulaji chakula mashuleni kwa wanafunzi wote hapa nchini. Katika mkoa wetu utekelezaji wa mkakati huo unaendelea vizuri, kwani zaidi ya asilimia 95 ya shule za msingi na sekondari zinatoa chakula angalau mlo mmoja kwa wanafunzi wanapokuwa shuleni. Ni wakati mwafaka sasa kuangalia ubora wa chakula kinacholiwa na wanafunzi hawa katika kuimarisha afya zao. Njia mojawapo ya kufanikisha jambo hili ni kuimarisha upatikanaji wa matumizi ya vyakula vilivyoongezewa virutubishi mashuleni. Hivyo, wakuu wa shule mnapotoa tenda chakula kwa wazabuni, hakikisheni wanaleta unga ulioongezewa virutubishi, chumvi inayoongezewa madini joto na mafuta ya kula yaliyoongezewa vitamini A ili kuimarisha afya za wanafunzi wetu. Ndugu washiriki, nimeambiwa kuwa yapo mashirika mawili yanayojishughulisha kwenye eneo hili la kurutubisha, hivyo matumaini yangu ni kuwa bidhaa hizi zitapatikana kwa urahisi. Shirika la Gain limefanikiwa kuwezesha mashine 16 za kuongeza virutubishi kwenye unga wa mahindi, mashine moja ya kuhakiki kiwango cha madini chuma iron katika unga wa kilo 300 za virutubishi fortificants zimepatikana kupitia chama cha ushirika cha wasindikizaji wa nafaka wa mkoa wa Iringa. Vilevile mashine zilizokwisha fungwa hadi sasa na zinafanya kazi zipo 14 mkoani kwetu. Aidha, shirika la Sanku limewezesha mashine 40 zilizofungwa katika halmashauri zote ndani ya mkoa. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana wadau wote kwa hatua kubwa hii na juhudi zinazoendelea kufanyika katika kuhakikisha tunaimarisha upatikanaji wa vyakula vilivyoongezwa virutubishi. Ndugu washiriki, nimefahamisha kuwa shirika la Gain pamoja na kusaidia upatikanaji wa vyakula vilivyoongezwa virutubishi viwandani, pia wameanzisha vikundi viwili vya wakulima wa maharage katika kata ya Igingilanyi na Tungamalenga katika halmashauri ya wilaya ya Iringa na kuwapatia mbegu za maharage lishe zenye madini chuma na zinki kwa wingi. Aidha, katika msimu huu unaoendelea mwaka 2024, shirika hili limenunua mbegu za maharage hayo na kugawa kwenye shule mbili za msingi. Pia mradi huu umefikia kata saba za Idodi, Mloa, Kihorogota, Kising'aa, Kiwele, Lumuli na Mgama. Hivyo naelekeza kila halmashauri zenye mashamba kwenye shule, hakikisheni mnapanda mbegu za vyakula vilivyoongezewa virutubishi kibiolojia kama vile mbegu za viazi lishe, mahindi lishe, maharage lishe, ili juhudi hizi zisambae katika mkoa wetu wa Iringa. Ndugu washiriki, naomba nimalize hotuba yangu kwa kuwashukuru tena shirika la Gain kuwezesha mkutano huu, na niwasihi washirika wote mtumie fursa hii kusikiliza mawasilisho yaliyoandaliwa ili tuweze kuwa na uelewa pamoja, kuweka mikakati thabiti ya kuimarisha upatikanaji wa vyakula vilivyoongezewa virutubishi katika shule zetu.